Katika historia ya soka la Afrika, wachache wamepitia maisha yenye mchanganyiko wa mafanikio makubwa na maumivu makali kama alivyoyapitia nyota wa zamani wa timu ya taifa ya Ghana, Odartey Lamptey. Licha ya kipaji chake kilichofanya atabiriwe kuwa mmoja wa wachezaji bora ulimwenguni, tukio lililoteka hisia za watu wengi halikuwa la uwanjani, bali lilihusu maisha yake ya ndoa na familia. Kwa zaidi ya miaka 20, Lamptey aliishi akiamini kuwa alikuwa baba wa watoto watatu aliowalea kwa upendo, akiwasomesha katika shule nzuri na kuwapatia kila walilohitaji. Hakuwahi kufikiria kwamba siku moja angegundua kuwa hakuna hata mmoja wao aliyekuwa mtoto wake wa kumzaa. Lamptey alifunga ndoa na Gloria Appiah akiwa bado anacheza soka katika kiwango cha juu barani Ulaya. Wakati huo alikuwa miongoni mwa wachezaji waliokuwa wakipata fedha nyingi na kutegemewa kuiongoza Ghana kwa miaka mingi. Kadri miaka ilivyosonga mbele, familia yao ilionekana kuwa ya kawaida. Walipata watoto watatu na jamii iliwaona kama familia yenye mafanikio. Lamptey aliwekeza muda, fedha na mapenzi kuwalea watoto wao bila kujua kuwa kulikuwa na siri kubwa iliyojificha. Baadhi ya watu waliokuwa karibu naye waliinua mashaka kuhusu uhusiano wa mke wake na wanaume wengine. Kwa muda mrefu, Lamptey alichagua kupuuza maneno hayo ili kuilinda ndoa yake. Kama unavyofahamu, pesa ina uhusiano mzuri na kuwavuta machawa. Yeye alilibaini hilo. Alijua ya kwamba hizi ni njaa tu za wapambe ambazo zinawafanya waichokonoe ndoa yangu. Lakini kadri miaka ilivyozidi kwenda, mashaka yaliongezeka, migogoro ndani ya ndoa ilianza kuwa mikubwa zaidi, na ndipo wazo la kufanya uchunguzi wa DNA lilipoibuka, kipimo kilichobadili maisha ya nyota huyo Lamptey. Hatimaye vipimo vya DNA vilifanyika. Majibu yalikuwa ya kushtua. Mtoto wa kwanza hakuwa wake. Mtoto wa pili pia, mtoto wa pili pia hakuwa wake. Alipoendelea kusubiri matokeo ya mtoto wa tatu, bado aliamini huenda angalau mmoja angekuwa damu yake. Lakini majibu ya mwisho yalionyesha kuwa hata mtoto wa tatu hakuwa mwanaye wa kumzaa. Kwa sekunde chache, dunia yake ilibadilika kabisa. Baada ya kuamini kwa zaidi ya miongo miwili kwamba alikuwa baba wa watoto hao, aligundua kuwa hakuwa baba yao wa kibiolojia hata mmoja. Maumivu yasiyoelezeka. Katika mahojiano aliyoyafanya kwa miaka kadhaa baadaye, Lamptey alikiri kuwa huo ulikuwa ni wakati mgumu zaidi maishani mwake. Alisema alihisi maumivu makubwa sana baada ya kuona matokeo ya DNA. Pia alieleza kuwa alilazimika kutumia mbinu ya kuwashawishi watoto hao wakubali kutoa sampuli za vipimo bila kuwafanya wahisi kuna jambo kubwa lililokuwa likiendelea. Katika mahojiano mengine mwaka 2024, alifichua kuwa mshtuko huo ulimfanya hata afikirie kufanya jambo la ghafla kwa hasira, lakini akaamua kujizuia baada ya kutafakari madhara ambayo yangetokea. Baada ya matokeo hayo, ndoa yao ilivunjika rasmi, na ndipo mwanamke ambaye alikuwa sababu ya kupoteza nuru na furaha ndani ya familia akasema haiwezekani. Moja kwa moja akaenda kusimama mahakamani kudai mgawanyo wa mali. Kilichofuata ilikuwa ni vita ndefu mahakamani kuhusu talaka na mgawanyo wa mali. Mahakama za Ghana zilijadili pia hoja zilizohusiana na matokeo ya DNA na madai mbalimbali yaliyotolewa na pande zote. Hatimaye Lamptey alipata ushindi katika baadhi ya hoja muhimu za kesi hiyo. Baada ya kuachana na mke wake wa zamani, Lamptey alianza maisha mapya. Baadaye alipata watoto wa kuwazaa na mwenzi wake mpya, jambo lililomletea faraja kubwa baada ya kipindi kirefu cha maumivu. Kisa cha Odartey Lamptey kimeendelea kujadiliwa duniani kwa sababu kinaonyesha kuwa maumivu makubwa ya maisha si lazima yatokee uwanjani au kazini, yanaweza kutokea ndani ya familia. Kwa zaidi ya miaka 20 aliamini alikuwa baba wa watoto watatu. Aliwalea, aliwasomesha, aliwajali kama mzazi ambavyo anatakiwa kufanya. Lakini ukweli uliojificha kupitia vipimo vya DNA, maisha yake yalibadilika kabisa. Licha ya maumivu hayo, Lamptey aliendelea kusonga mbele, akianzisha maisha mapya.
na kujitahidi kujenga upya furaha yake. Hadithi yake imebaki kuwa moja ya simulizi zinazogusa hisia zaidi katika historia ya soka la Afrika, ikikumbusha kwamba mafanikio makubwa ya uwanjani hayawezi kukinga mtu dhidi ya changamoto nzito za maisha binafsi. Langu jina ni Bruno Kaitaba na hii ni Kaitaba Update. Tuandikie maoni yako. Ungekuwa ni wewe, ungefanya nini kuhusu kadhia hii? Zaidi ya miaka 20 umekuwa ukiwalea watoto kwa upendo, lakini dakika ya mwisho unaambiwa watoto hawa si wako. Hatua gani ambayo ungeichukua? Kwa heri.